Kijiji cha Mbechot, kaunti ya Baringo, taharuki imetanda huku wakazi hao wakiendelea kusaka baadhi ya wapendwa wao ambao hawajulikani waliko. Hii ni baada ya watu watatu kuuawa na wezi wa mifugo waliokuwa na silaha kama njia moja ya kulipiza kisasi.
Kuna watu wanatoka hapa majirani JMC walikuja kuvamia watu wa Mbechot. Sasa walipofika hapa senda wakaanza kupiatua risasi, na kwa bahati mbaya watu watatu wakawawa na wawili wakapatwa na jeraha.
Ofisi ya chief wakakuja wa vijana wengi nateremka hivi na wanafuatana hivi. Nikaangalia ni nani hawa hivi tu. Mmoja akakimbia kuacha wengine na akakimbilia mimi, akaambia mimi lete simu. Lete simu. Nikamwambia nilete simu ya hata sikuongea. Nikasinisia kidogo hivi, akanisikia hii bunduki namna hii. Nikapeana simu polepole na nikatembea kwenda dom.
Hali hiyo imesababisha kijiji hiki cha Mbechot kusalia mahame, huku kila mmoja akikimbilia usalama wake na masomo kwa wanafunzi kutatizika.
Hata shule hakuna watu, hakuna watoto, area hakuna, ni mandege tu. Hakuna hata kuna mashamba hapa inakuliwa tu na watu. Wanaenda tu kuchukua mbuzi naenda kukula mahindi wakiteremka.
Ever since the crisis started, over 2/3 of these people you see here are internally displaced simply because we are not armed. But we believe that justice can be addressed.
Uvamizi huo umezua taharuki baina ya jamii ya Watugen na Wailchamus, kwani wengi wanahofia kuwa huenda vita vikaendelea eneo hilo, kwani wanalipiziana kisasi.
Sisi tumenyanyaswa kwa muda mrefu sana, na tunaomba serikali wachukue hatua. Kama ni kutaka usalama ama wataka usalama, waeleze wananchi, kwa sababu askari wanakuja zunguka hapa na kusema mtafute, mjitetee. Tunajitetea kwa wapi sisi na hatuna uwezo? Na hawa ndio wana kuna na tena serikali wafanye uchunguzi, ni nani anafuatilia hawa wakora? Wanapataje risasi kila siku kila siku kila siku?
Wakazi wanadai kuwa mifugo wao hawajulikani waliko. Diana Kendi, QTV.